Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda leo tena niwakaribishe tena katika somo letu lingine ambalo somo hili nimekuandalia wewe ndugu yangu mtazamaji ambaye unaifuatilia vipindi vyangu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusu kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kuyatatua matatizo yetu kwa kutumia njia mbalimbali za kitiba. Na leo tutakuwa somo hili litabezi katika masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuondosha matatizo yetu na mambo mengine yoyote yanayomhusu mwanadamu katika maisha yake. Hebu leo tuangalie katika somo letu hili. Karibu sana. Ndugu mtazamaji, katika mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na namna tutakavyoweza nufaika na kuwatambua viumbe wanaitwa majini. Kama ilivyokuwa kawaida, baadhi ya watu wamekuwa wakihitaji kujua ni jinsi gani watakavyoweza kupata njia au kupata ilmu ama kujifunza ni jinsi gani watakavyoweza kuwapata viumbe wanaitwa majini, haswa katika masala ya nyanja tofauti tofauti, ikiwemo mojawapo baadhi ya watu wakihitaji kwamba apate jini wa kumvutia pesa, jini wa kumletea wateja, jini wa kumkinga na majini tofauti wa kuwatumia katika makazi yake au shughuli mbalimbali. Basi tuingie katika somo letu linalohusiana na masala mazima ya viumbe wanaitwa majini, na tujifunze hapa ili tujue jinsi gani tutakavyoweza kufaidika nao na kuwapata viumbe hao katika shughuli zetu mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokueleza katika moja ya masomo yetu ambayo tumeshakwisha yatoa katika sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hii ni sehemu yetu ya nne, kama nilivyokuelezea kwamba tutakuja kuelezea kuhusiana na makundi matatu ya aina ya majini ambao kwa wewe ndugu mtazamaji utahitaji kuwajua na kuwatambua viumbe hao ili ujue ni kiumbe yupi ambaye unayeweza kumtambua ukammiliki katika shughuli zako mbalimbali. Na katika sehemu ambayo tulikuwa tumezungumzia huko nyuma, tumezungumzia vitu muhimu sana, na kama wewe ndiye mara yako ya kwanza unaangalia katika klipu hii, basi ningekusihi sana ndugu mtazamaji, angalia clip yetu namba 1 inahusiana na masuala ya history na kuwatambua viumbe na majini, na sehemu ya pili na ya tatu, ili uweze kuyajua mambo muhimu zaidi tuliyoyataja pale, ili uje kuunganisha katika klipu hii, na ndipo utakapojua yote ambayo yanayohusu kuhusiana na majini. Na kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyangu mbalimbali, na sasa hivi nitakuwa ninawaandalieni kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kushare na kuwasaidia zaidi katika masala mazima ya kuwa mnaweza mnafanikiwa katika shughuli zenu za kuhitaji kujua jinsi ya kuwatumia viumbe wanaitwa majini. Na nimetengeneza sasa hivi grupu la WhatsApp, na grupu hili nimeliandaa tu peke yake kwa wale ambao ni subscribers na ambao ni like, wanakuwa ni wenye kulike na comment katika ukurasa wangu wa YouTube, na pia vile vile ambao ni followers katika ukurasa wa Instagram, na pia vile vile ni followers katika ukurasa wangu wa Twitter na Facebook. Kwa watu wote ambao wote wanaikuwa ni followers, basi nitakapokuwa nikiona komenti zao katika sehemu hizo, nitakuwa nawatumia namba ya grupu langu, ambalo namba hiyo utaingia hapo utajifunza mambo kwa kiundani zaidi, na pale nitakuwa na share na kuonyesha jinsi utakavyoweza kutumia mbinu mbalimbali za kuweza kuwamiliki viumbe naitwa majini. Basi katika somo letu leo nitakuwa nazungumzia kuhusiana na aina tatu ambazo aina hizi katika wale viumbe wanaitwa majini ambao tulikuja tukazungumzia kuhusiana na hao majini. Basi katika aina ambazo nilikuwa nimekuelezea kwamba tunataka tujitambue kuhusiana na hao aina tatu. Katika skrini yako hapo tumeandika unaona katika mchoro wetu huu ambao mchoro huu tumelenga na kusema kwamba majini wako katika aina tatu, na hii ni hadithi ambayo imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo hadithi hiyo inasema aljinnu thalatha asnafi sanfu lahum ajnahatu yatiruna fil hawa, na kundi la pili ni wasanfu la haya wala aqaribi wala hashashi al-ardhi, na kundi la tatu ni sanfu yahiluna yadhinnuna. Kwa hiyo haya ni makundi ya aina ya majini ambao majini hawa ni kama walivyo wanadamu, na nitasummarize kidogo ili ndugu mtazamaji unielewe katika haya nitakayokuwa ninayazungumzia. Kwa hiyo kabla ya jinsi yoyote ama namna yoyote ama kutaka kujua chochote cha kuweza kuwamiliki viumbe Kwanza ni kutambua kwanza kiumbe gani ambaye wewe unahitaji ummiliki, na kiumbe huyo kisha mtambua, ndipo ujifunze njia za kuanza kumpata huyo kiumbe ambaye wewe unahitaji kummiliki. Kwa hiyo anwai ya kwanza, Bwana Mtume amesema kwamba majini wana sampo tatu. Majini wamegawanyishwa katika sehemu tatu, au majini wana pande tatu. Kuna pande ya kwanza, majini hao wana mbawa, wana uwezo wa kuruka, wana uwezo wa kupaa juu, wana uwezo wa kujibadilisha kuwa kama upepo, wana uwezo wa kufanya chochote katika suala zima la upepo. Wako makundi na mabilioni na mabilioni ya majini wa sampo hiyo. Hilo ni kundi la kwanza. Na kundi la pili ni aina ya majini ambao ni wako mfano wa viumbe vinavyotembea ardhini kwa kutumia matumbo yao ama kutumia viumbe wa ardhini wa kawaida. Nitakuwa nazungumzia mfano kama nge, tandu, buibui, nzi, wadudu wadogo wadogo, nyoka. Hawa wote ni aina ya sampo za majini ambazo majini wana uwezo wa kujibadilisha katika taswira kama hiyo. Hili ni somo ambalo la masuala ya uwezo nimelizungumzia katika sehemu ya pili. Kama wewe ni hujalielewa katika somo hili, basi nenda katika sehemu yetu ya pili, utakutana na moja ya maajabu ya majini wana uwezo gani katika masala ya kujibadilisha. Kwa hiyo majini aina ya pili tunasoma katika hadithi ya Mtume kwamba ni majini ambao wanaitwa alhayati wal aqarib wal khashashi al-ardhi. Kuna majini ambao wana maumbile ya nyoka, wana maumbile ya wadudu kawaida. Na sehemu yetu ya tatu tunawazungumzia viumbe wanaoitwa majini ambao ni wakazi, ambao ni majini wanaishi katika makazi ya binadamu, sehemu waliko binadamu wanaweza na wenyewe wakawa wanaishi humo. Na pia vile vile majini hao wengine wanaweza kujibadilisha kuwa kama umbile la mtu na akawa mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo hivi vyote ni katika makundi yale matatu. Kwa hiyo sasa wewe ndugu mtazamaji, katika haya makundi matatu, wewe ni jini gani ambaye binafsi umekuwa ukihitaji awe kwako katika majini wenye uwezo wa kuruka au majini wenye uwezo wa kuwa kama maumbile ya wanyama wadudu au jini ambaye anaweza kujibadilisha kuwa kama binadamu? Na hapa nitakuwa naelezea kuhusiana na makundi haya, ili kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu linakuwa liko katika sampo gani. Kundi la kwanza, hawa ni viumbe mara nyingi sana huwa wanatumiwa katika kusafirisha vitu, kutuma vitu, kuleta kitu. Ndio wanatumika viumbe wa majini ambao wanakuwa na mbawa na uwezo wa kuruka. Na aina ya majini ambao wana uwezo wa kutembea ardhini ni viumbe ambao tunasema wanaweza kufanya kazi za kimapenzi, kuvuta wateja, biashara na kazi nyingine za kawaida kama kulinda na kuwatisha na kuvuta vitu. Na pia vile vile katika kundi la tatu ni kundi la majini ambao ni wakazi katika nyumba za binadamu. Majini hawa huwa wanatumika kuwa, unaweza ukampata jini wa kike ama wa kiume ukamuoa, ama unaweza ukampata jini wa kike ama wa kiume pia vile vile ukamuoa. Na majini haya haya ndiyo mengine huwa yanaleta pesa, majini mengine haya haya ndiyo yanaleta utajiri mbalimbali ambao unakuwa wewe unaweza. Lakini majini yote kwa ujumla ni kwamba yana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote, lakini majini hawa wamegawanishwa kutokamana na tabia zao. Na pia vile vile katika suala zima la kuwataka kuwavuta majini hawa, huwa wanaangalia katika misingi yao. Kwanza wewe muhusika ambaye unamtaka kiumbe huyu upo katika mazingira gani? Kwanza una system gani ambayo wewe ulionayo ya kuweza kumiliki kiumbe ambaye anaweza kukuletea jambo la aina yoyote. Na hili ni somo ambalo ndugu mtazamaji tumelielezea na nimekuonyesha kuhusiana na kwamba majini wamegawanyika katika sehemu tatu. Tumesema sehemu ya kwanza ni kuhusiana na majini ambao wana pawa, wana mbawa, wana uwezo wa kuruka juu, na sehemu ya pili tukazungumzia kuhusiana na majini ambao ni watembeaji wa ardhini kama wadudu, nyoka na nge, na sehemu ya tatu tukazungumzia kuhusiana na majini wakazi katika majumba yetu ambao majini yao yanaweza kujigeuza kuwa kama watu, wanyama, mbuzi na pia kadhalika na vinginevyo. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba ili tuweze kuwamiliki viumbe wanaitwa majini, kwanza ni lazima tutambue kwanza aina tatu za hao viumbe wanaitwa majini. Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu yetu ya nne ambayo ni mtazamaji tumekuwa tunajifunza kuhusiana na masomo haya.
Na kama wewe ndio wa kwanza au ni siku unataka kuendelea kujua kuhusiana na mambo haya, basi nakusihi fuatilia na kusubscribe katika channel yetu hii.
Ndugu mtazamaji, tumejifunza leo kuhusiana na namna ambavyo tunavyoweza tukaelimika kuhusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaitwa majini katika shughuli zetu mbalimbali, na unatakiwa wewe kuamini kuhusiana na masala haya yote ambayo tunayojifunza kuhusiana na masala mazima ya majini. Na majini ni viumbe ambao tunaweza tukanufaika nao katika shughuli zetu mbalimbali, wakatuvutia pesa, wakatuvutia majumba na kutupia vitu aina mbalimbali ambavyo tunavyokuwa tunavyovihitaji. Na baadhi ya wazee wetu wa zamani waliweza kuwatumia viumbe hao, na baadhi ya watu wapo wanaweza kuwatumia viumbe hao katika shughuli zao mbalimbali. Cha kufanya wewe ni uendelee kufuatilia sehemu yetu nyingine ambayo itakayokuwa inaendeleza kuhusiana na masuala mazima ya kuhusiana na masuala mazima ya majini. Basi nikushukuru sana kwa wewe kuwa ni mmoja ambao unaifuatilia mada yangu hii, na pia nikusii nitakuwa nakuletea masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima jinsi tutakavyoweza kunufaika na viumbe wanaitwa majini. Na niseme kwako thank you. Thank you. Ni katika mafunzo zaidi na zaidi ili uyajue katika ukurasa wetu wa bloga ambayo tunakuwa tunasomeka pale kwa jina la drjalaleni.spot.com, ambapo ukiandika kwenye browser yako basi utakuwa umeingia katika ukurasa wetu wa bloga, na pale ndipo utakaposoma masala mazima yote kwa umakini na undani zaidi. Ukihitaji kujua mambo yoyote yanayohusiana na tiba, masala ya majini, utabiri wa nyota, yote yanapatikana katika ukurasa wetu wa blog ambao jina ndio hilo nililokutajia linaloitwa drjalaleni.spot.com. Andika jina hilo kwenye browser yako na kisha baada ya hapo ingia kwenye sub menu, angalia kitu unachotaka kukijua katika masala mazima yote ya kazi zetu tunazokuwa tunazifanya. Nikushukuru sana na nikutakie kuenjoy masomo yetu vyema katika maisha yako, na ujifunze jinsi gani utakavyoweza kuyabadilisha maisha yako kwa kupitia moja ya ukurasa wetu huu. Nikushukuru sana na niseme kwako thank you. Ndugu mtazamaji, nipende nikushukuru sana kwa kuwa wewe ni mmoja ambaye umetazama moja ya kipindi changu hiki kizuri ambacho tumekuwa tukijifunza kuhusiana na mada hii tuliyoizungumzia hapa leo. Ili kuendelea kupata mada zake mbalimbali ambazo zinahusiana na mada kama ya leo tuliyoizungumzia, basi nakusihi sana usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa, na pia vile vile usikose kulike katika ukurasa wetu huu wa YouTube, na pia vile vile usikose kuuliza maswali yako yoyote kuhusiana na masala ambayo tumeyazungumzia hapa leo katika somo hili ambalo tumejifunza kuhusiana na mada ambayo tumetoka kuizungumza hapa si punde. Kwa hiyo pia vile vile usikose kucomment katika swala ambalo unataka kulijua kuhusiana na mambo tuliyozungumzia katika somo letu hili. Nikushukuru sana na tuendelee kuangalia katika vipindi vyetu vijavyo. Thank you.